Tuingie ndani katika masala ya tawassul, tuyafungue kwa sababu ni masala muhimu katika aqida kama tulivyotaja. Ili ukitoka hapa insha Allah taala, pengine katika darasa hii pamoja na ile itakayokuja, ukiulizwa masala ya tawassul uwe ushajua vile vipengele vya tawassul vyote, ushaweza kuvijua kwa vizuri na kwa makini, asije mtu akakutatiza au akakutega au akakutia katika makosa, akakufanyia mughalata, akakutia katika makosa, akakwambia lakini hii tawasuli na kuna mambo haya ya tawasuli. La, lazima uyajue kwa tafsiri, kwa sababu ukitoka hapa inshallah baada ya darasa hii pengine na ile itakayokuja uweze kujua aqida ya Muislamu iliyo sahihi inayosimama juu ya kitab na sunnati Mustafa sallallahu alayhi wasallam inasemaje juu ya tawassul. Na huu ndio msimamo wa Muislamu sahihi. Kwa hivyo tunayafungua haya masala kwa makini. Maana ya tawassul katika lugha ya Kiarabu, maana yake ni at-taqarrub. At-tawassul maana lughatan at-taqarrub. Yuqalu tawassala ila ghayrihi bikadha ay taqarraba ilayhi. Haya maneno ambayo ninayosoma ni maneno ya mwanachuoni mkubwa wa lugha ya Kiarabu aliyetunga mu'jam au kamusi ya lugha ya Kiarabu ambaye ni Ibn Manzur, katika kitabu chake mashuhuri kinaitwa Lisanul Arab. Ukifungua Lisanul Arab chini ya mada ya waw sin lam utakuta neno tawassul ambayo maana yake ni taqarrub, kujikurubisha. Kwa hivyo maana ya tawassul ni kujikurubisha kilugha. Kwa hiyo tunasema katika lugha ya Kiarabu tawassala fulan ila fulan au tawassala fulan bi fulan, fulani amejikurubisha kwa fulani. Tunatumia neno tawassal katika matumizi ya kisheria. Katika matumizi ya kisheria, sheria ya Kiislamu, maana ya tawassul huwa an yataqarraba al-'abdu ila Allah tabaraka wa ta'ala bima shara, ni kule mja kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutumia kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekifanya kuwa ni jambo la kujikurubisha kwalo. Mja kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa lile jambo ambalo Allah yeye mwenyewe subhanahu amelipitisha jambo hilo kuwa linafaa kwa Muislamu kulitumia ili ajikurubishe kwa jambo hilo. Hii ndio taarifu ya tawassul, an yataqarraba al-'abdu ila Allah tabaraka wa ta'ala bima shara, mja kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile alichokipitisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kuwa kinafaa kukurubishwa kwalo. Kwa hivyo katika hii taarifu, kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala hakukipitisha haingii katika taarifu ya tawassul. Tuko pamoja nafikiri. Haya, twende mbele. Nukta inayofuata, wa tawassul na tawassuli nauani, ni aina mbili. Aina ya kwanza ya tawassul, at-tawassul al-mashru', ni ile tawassuli ambayo ni mashru', inayokubalika na iliyopitishwa kisheria kwamba inafaa. Kwa hivyo kuna tawassul ambayo inakubalika, inafaa, na kuna tawassuli nyingine aina ya pili ambayo ni muharram au mamnu', haifai. Kwa nini haifai? Sababu haina dalili wala haikupitishwa na sheria. Hakuna sheria inayopitisha tawasuli aina hiyo, dalili ya Qur'an au dalili iliyo sahihi ya maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam. Tuko pamoja nafikiri ya ikhwan. Haya, tushike aina ya kwanza. Aina ya kwanza ya tawasuli ni at-tawassul al-mashru', tawasuli iliyopitishwa kisheria inayofaa. Hii tawasuli maana yake ni at-tawassul alladhi thabata bil kitabi wa sunnati nabiyina Muhammad alayhi salatu wasalam. Ukiulizwa ma huwa tawassul al-mashru', tawassul al-mashru' ni ipi? Ni ile tawasuli ambayo imethubutu kwa kitab Na imethubutu kwa sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam iliyo sahihi na mafundisho ya sahaba alkiram salaf hadhihi al-umma, khairul qurun qabli thumma khairul qurun qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum wa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin. Hii tawasuli mashru' anwa inakuja vile vile kwa aina mbalimbali. Kwa hivyo chini ya tawasuli ambayo ni mashru' inayofaa iliyothubutu kwa Qur'an na iliyothubutu kwa sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam, chini yake kuna tawasuli aina mbalimbali. Tushike sasa hizi aina za tawasuli ambazo ni mashru', tuzizungumzie, tuzitolee dalili zake, tumalize. Kisha tuje katika tawasuli aina ya pili ambayo haifai na ni muharram na imekatazwa kwa sababu ya kwamba haikusimama juu ya dalili ya Qur'an wala Sunna. Kwa hivyo tutazichambua na tueleze kivipi ya kwamba hazina dalili hizo tawasuli ambazo hazifai, na ni juu yako ewe Muislamu kuyajua maneno haya kwa wazi, kisha uyapeleke maneno haya kwa wenzio wasiojua. Ala falyuballigh ashahidu minkum alghaib, yule aliye shahidi aliye hadhir ayafikisha maneno haya kwa yule ambaye hayuko. Aina za tawassul ambazo zinakubalika kisheria. Aina ya kwanza, atawassulu bi asma'illahi tabaraka wa ta'ala alhusna wa sifatihi alulya. هذا النوع الأول من ماذا؟ من التوسل المشروع. أحسنت. Aina ya kwanza ya tawassul inayokubalika ni at-tawassul, ni kutawasuli kupitia kwa hii نوع الأول ndani yake qisman, ina vigawanyo viwili, asmaullah tabaraka wa taala wa sifatuhu, na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, majina yake yaliyo mazuri na sifa zake zilizo tukufu Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni tawasuli aina ya kwanza. Ad-dalil, dalili ya tawasuli hii ya kwamba hii tawasuli inakubalika na inafaa na imepitishwa katika sheria. Qauluhu ta'ala, ni neno lake Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukuka aliye juu, walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha. Suratul A'raf aya 180. Fungua Suratul A'raf al-aya 80 ba'da al-100. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukuka, walillahi, na Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye anayo al-asmaul husna, anayo majina yaliyo mazuri mengi. Asma jamu ism, majina mazuri yaliyo mengi. Fad'uhu biha, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala, sawaun du'a mas'ala au du'a talab, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina hayo. Hii ni baya tawassul. Kwa hivyo muombeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina hayo. Hii ni tawassuli ya aina ya kwanza. Tunatakiwa tukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba kupitia kwa majina yake yaliyo mazuri. Na maneno haya mtume wetu alayhi salatu wasalam ametufundisha katika sunna. Ukisoma ukirudi katika sunna za mtume alayhi salatu wasalam utakuta kuwa mara kwa mara katika maombi yake salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, alikuwa mara kwa mara anapoomba akipitia kwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Hayy, Al-Qayyum. Alikuwa akitumia majina haya kumwomba subhanahu wa ta'ala, kama ile hadithi alladhi akhrajahu al-Imam at-Tirmidhi wan-Nasa'i biisnad sahih an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha karabahu amrun qala ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith.
Hii hadith mfano Mtume alayhi salatu wasalam katika hii hadith ambayo akhrajahu al-Imam Tirmidhi wa An-Nasa'i min hadithi Anas, Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anapofikwa na jambo zito, idha karabahu amr min al-karb, anapofikwa na jambo zito, jambo ambalo linamkera, jambo linalomletea ghamu na huzn, Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akisema ya hayyu ya qayyum, majina mawili hayo ya Allah subhanahu wa ta'ala, birahmatika astaghith. Hii hadith ni dalil ya mambo yote mawili, asma alhusna wasifat alulya. Ma hiya alasma? Alhayy alqayyum. Ma hiya sifa? Rahmatik. Inaingia katika zote mbili. Kwa hivyo alikuwa akitumia majina mazuri na akitumia sifa zilizotukufu za Allah subhanahu wa ta'ala, akimuomba ili Allah subhanahu wa ta'ala ampe yale anayomuomba. Kwa hivyo sisi tunapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala, unaangalia majina, unaweza kutumia majina yote ya Allah subhanahu wa ta'ala yoyote unayoyataka, na inapendekeza zaidi kunasibisha yale majina ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale unayomuomba. Kwa mfano, ikiwa unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala riziki, utatumia jina gani? Ar-Razzaq. Unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akurehemu na akukirimu, akutunuku, akupe katika fadhila zake, utatumia majina ya Ar-Rahman, Ar-Rahim na namna hiyo. Kwa hivyo haya ndio Allah ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia waislamu katika Qur'an, anawaambia waumini katika Qur'ani, walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha. Kwa hivyo chini ya asma vile vile kunaingia sifat. Ndio maana wanazuoni wanasema wasifatu dakhilatun fil asma, na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kwa yaqini zinaingia chini ya asma. Allah akisema asma anamaanisha vile vile sifat, kwa sababu kila jina linabeba ndani yake sifa. Ukisema Ar-Rahman, sifa ni Ar-Rahma. Ukisema As-Sami' sifa ni As-Sam'. Ukisema Al-Basir, sifa ni Al-Basar, wa hakadha. Haya ni majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo kutokana na majina hayo tunapata hizi sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo haya ndio ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha. Umuombe kwa majina yake mazuri na kupitia kwa sifa zake zilizo nzuri. Kupitia kwa sifa Mtume ametufundisha birahmatik, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia ndani ya Qur'ani katika surati An-Naml aya 19 kupitia kwa hikaya ya mtume wetu Suleiman alayhi wa ala nabiyina as-salatu wassalam, qala subhanahu wa ta'ala, qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin. Mpaka Suleiman alayhi salam vile vile katika maombi yake alitumia sifa za Allah subhanahu wa ta'ala al-ulya, sifatu rahma, ay wa adkhilni fi ibadika as-salihin birahmatika. Anasema Suleiman, wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin. Tutaendelea baada al-adhan. Tafadhali. Hii ni aina ya kwanza ya ikhwan ya tawassul ambayo ni mashru'. Tumesema at-tawassulu bi asma'i Allah ta'ala al-husna wa sifatihi al-ulya, na tumetoa dalili yake katika Qur'an. Tumetoa dalili yake katika Qur'an, vile vile katika sunna za Mtume alayhi salatu wasalam. Hifadhi hizi dalili muhimu ya ikhwan. Kila aina ya tawassul ujue aina ya tawassul na dalili zake, na zile kule za upande wa pili ambazo tutazitaja vile vile ujue, ili uweze kuzipambanua na uweze kumfahamisha au kusahihisha ndugu yako yoyote Muislamu ambaye pengine atakuwa na utata au ufahamu usio wa sahihi juu ya masala haya. Aina ya pili ya tawassul chini ya kigawanyo cha kwanza ambacho ni at-tawassul al-mashru'. Aina ya pili at-tawassul bil imani wal amali salih. At-tawassul bil imani wal amali as-salih ni tawassul kupitia kwa iman na vitendo vilivyo vizuri. Hii ni tawassul aina ya pili. Muislamu anatakiwa ajikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa vitendo, kwa imani yake na kupitia kwa vitendo vyake vizuri. Ad-dalil, dalili ya maneno haya, kwanza min al-kitab, katika Qur'ani tukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Al-Maida aya 35, Allah aliyetukuka anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullah wabtaghu ilayhi alwasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Hii ni dalili ya kwanza. Na dalili hii ambayo ni am inaingia katika chini ya kile kigawanyo cha kwanza ambacho tumesema ni tawassul al-mashru'. Dalili yake ni hii, na hii dalili vile vile inaingia hapa katika at-tawassul bil imani wal amali salih. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaamrisha na kuwahimiza waumini ambao anawalingania bi an-nida'il imani. Anawaambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, nida li ahli al-iman, enyi mlioamini. Sisi ambao tulioamini, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatulingania kwa maneno haya. Anasema amri inakuja. Awalan al-amr bittaqwa, ittaqullah, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza yale aliyoamrisha na kukatazika na yale aliyoyakataza, na muweke baina yenu na baina ya adhab ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kinga. Hii ni maana ya taqwa, ittaqullah. Amri ya pili, wabtaghu ilayhi alwasila, na angalieni au tafuteni kitu ambacho kitawakurubisha ilayhi, kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalieni au tafuteni wasila ambao utawakurubisheni kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukirudi katika vitabu vya tafsir takriban vyote wanakuambia maana ya wasila katika aya hii inarudi katika iman na amal salih. Ndio maana tukaiweka aya hii chini ya dalili hii. Hii ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili, ndani ya Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha sisi waumini tulioamini namna au wakati tunapomwomba tumuombe kupitia kwa wasila wa iman. Anasemaje? Aya nyingi katika Qur'an. Tazipigia mfano aya mbili, na zote ziko katika Ali Imran. Aya ya kwanza katika Ali Imran aya 16, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhina yaquluna rabbana innana amanna, wale ambao wanaosema ewe Mola wetu mlezi, hakika yetu sisi tumeamini. Na kutokana na kwamba sisi tumeamini, kwa hivyo tunakuomba kupitia kwa imani hiyo, faghfir lana dhunubana waqina adhaban nar. Kwa hivyo kutokana na imani yetu ambayo tumekuamini ya Allah, faghfir lana dhunubana, kwa hivyo tusamehe madhambi yetu. Kwa hivyo mpaka katika maombi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha kwamba tunapomuomba tumuombe kupitia kwa wasila wa iman. Alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Mfano mwingine wa pili katika Qur'ani, kupitia kwa wasila wa iman, unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na au kupitia kwa wasila wa iman. Vile vile katika surati Ali Imran Allah Subhanahu wa Ta'ala anataja sifa za wale ulul albab, Inna fi khalqi samawati wal ardh wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allah. Sifa zao hizo ulul albab, sifa zao ni hizi zifuatazo. Awalan alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak faqina adhaban nar rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wama lidh-dhalimina min ansar rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil-imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Hapa ndio mahali shahid. Ewe Mola wetu, hakika yetu sisi tumemsikia yule mlinganizi aliyetulingania katika iman, fa amanna, tukamfuata na tukaamini. Kwa hivyo kutokana na hiyo iman tuliyokuamini, Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Kwa hivyo maombi yanafuata baada ya kutanguliza wasila wa kupitia kwa iman. Innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Tawassul bil iman yali ad-du'a. Sasa baada ya kutanguliza wasila wa iman, sasa ndio anakuja maombi. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Hii yote ni mifano ya wasila kupitia kwa iman, au wasila unaotokana na iman ambao Muislamu anaupitisha kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili katika hii aina ya pili ni amal salih. Iman pamoja na amal salih. Na amal salih dalili yake vile vile imo ndani ya Qur'an. Kwa mfano katika sura al-Baqara, Allahu jalla fi ulah wakati anapotueleza hikaya na yale yaliyojiri wakati wa Ibrahim alayhi salam, alipokuwa yeye na mwanawe Ismail wanashughulika kuijenga al-Kaaba. Qala subhanahu wa ta'ala jalla thana'uhu wa taqaddasat asma'uhu subhanahu wa ta'ala yaqul wa idh yarfa'u Ibrahim al-qawa'ida min al-bayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiu al-alim. Angalia katika haya maombi Ibrahim alayhi salam kabla hajatanguliza maombi anatanguliza amal salih. Kwa hivyo kupitia kwa ile amal salih anayoitekeleza Ibrahim, ambayo ni raf'u qawaid albayt, kusimamisha zile nguzo za al-Kaaba, min a'zami a'mal albir, katika yale mambo makubwa adhim ambayo anaweza kuyafanya Muislamu zaidi ya kujenga al-Kaaba. Al-Kaaba Ibrahim alayhi salam alipokuwa anaijenga katika zile qawaid, baada ya kuijenga akaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tawassul bi'amali salih. Anasema rabbana taqabbal minna innaka anta samiu al-alim. Rabbana, anaendelea kusema rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka anta at-tawwab ar-rahim. Paka mwisho wa maombi. Kwa hivyo haya maombi ya Ibrahim alayhi salam yalikuja baada ya Ibrahim alayhi wa ala nabiyina as-salatu wassalam kutanguliza al-amal as-salih. Dalili ya pili au mfano wa pili katika dalili imekuja katika sunna, na katika sunna ni hii hadith ambayo tulionayo, ambayo ni hadith alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadith man? Min hadith Abdullah ibn Umar. Ahsant. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim min hadith Abdullah ibn Umar. Hii hadith tulionayo hapa katika mlango huu, wakati lile jiwe lilipoanguka, jiwe kubwa sakhra, sio hajar, Sakhra, jiwe kubwa, wameingia katika pango, wakitahamaka wanasikia jiwe laanguka, hilo likaanguka likaporomoka mpaka likashuka katika ule mlango walioingilia, mlango ukazibika, ukafungika. Mtihani huo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameupitisha. Usije ukasema ili jiwe alikupata pale pengine pa kuangukia, limeangukia hapa. Nuksi tu hizi na hasad, hii hasad tu hii. Mtihani huo ushapangwa. Hata kama ni hasad, kama ni nini, lakini mtihani shawekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Katika sura al-Qiyama mwisho mwisho anasema ayahsabu al-insanu an yutraka suda. Wewe unadhani utawachwa hivi hivi bila ya kutingishwa na mitihani? Kaa tayari uyakubali mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila aina, kila njia na kila sura. Wewe jitetee utakavyojitetea. Sema ni husda, sema mimi watu hawanipendi, sema hivi, sema hivi, lakini jua kuna mitihani ya Allah Subhanahu kila aina, na kila mmoja anapewa mitihani yake, na mitihani kila mmoja anaopewa ni kwa kadiri ya kiwango cha imani ulichonacho, kwa kadiri ya imani ulionayo. Ndio Mtume alayhi salatu wasalam anasemaje? Ashaddu an-nasi bala'an al-anbiya thumma alladhina yalunahu thumma alladhina yalunahu. Wale watu walio na mitihani mizito mikubwa ni al-anbiya alayhi salatu wasalam. Al-anbiya. Hata wale maduat wanaofanya kazi ya da'wa, hakuna, ni wachache sana pengine katika maduat ambao wamefikia kiwango kidogo cha yale aliyoyapitia Mtume alayhi salatu wasalam katika mitihani. Akaenda Taif, kapigwa mawe hatta sala damu min jismihi alayhi salatu wasalam. Leo hujapigwa mawe bado, apewa tu maneno ya hapa na pale, hapa na pale. Ukisikia yale maneno unasema basi mimi sitaki tena. Watu wasema, watu wasema, sitaki, basi waache wenyewe waende wafanye mambo yao, mimi sitaki tena. Mtume alayhi salatu alipigwa mawe. Mawe hasa. Mawe, mijiwe ile pigwa. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa na nani? Ali Khamis, yeye na nani? Yeye alikuwa na nani pamoja na katika masahaba wakati Abu Bakar? La, Taif akipigwa mawe alikuwa na nani? Man alikuwa na nani? Zaid bin Haritha. Ahsante. Zaid bin Haritha. Ali alisahau kile, anajua lakini alisahau. Unajua mambo mengi, mambo hasa ukifika katika umri ule tena basi huwa mambo huwa ni mengi sana. Naam. Haya, alayhi salatu wasalam, alayhi salatu wasalam. Kuna muhimu mkubwa sana ikhwan kuisoma saa zote, tuisome sera ya Mtume alayhi salatu wasalam, tujue yale aliyompitia mtume wetu salawatullahi wasalamuhu alayhi. Naam. Tusiweke siku moja peke yake ya kuisoma sera yake. Siku moja tu katika mwaka mzima tukachagua siku moja ya kuisoma sera yake, na zile siku zingine nani ataisoma sera yake? Zile siku zingine ambazo isiyokuwa ile siku moja tulioiweka. La, fi kulli zaman wa fi kulli hin la budda an natadhakkara sayrata an-nabii salawatullahi wa salamuhu alayhi. Nilikuwa niko wapi? Nilikuwa tuko wapi? Aiywa, ahsant, ahsant. Tu katika mahallu shahid tumesema hii hadithi ya Abdullah ibn Umar, ahsant, ndio dalil ya at-tawassul bi al-amal as-salih. Moja katika dalili katika sunna, ziko zingine, lakini moja wapo wa dalili katika sunna at-tawassul bil amal as-salih ni hii hadithi ya Abdullah ibn Umar. Kwa hivyo hawa ni watu watatu ambao walipoangukiwa na ile jiwe wakaambizana wakasema ud'u Allah bi salihi a'malikum. Wakasemezana, wako ndani ya pango, wakaambiana ud'u Allah bi salihi a'malikum, Muombeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale mambo mazuri mlioyafanya, mumuombe ili apate kuwatoa katika hili heka heka na haya mambo mazito. Funzo liko wapi? Ma huwa ad-dars? Ma hiya al-faida nastafiduha min hadha al-hadith? Anna al-mu'min yustahabbu lahu an yatawassala ila Allah azza wa jalla bisalihi amalihi. Wakati unapopatwa na shida na mambo mazito, unaweza kumlekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwomba kupitia kwa yale mambo mazuri uliyofanya kwa ajili yake. Muombe ili Allah subhanahu wa ta'ala akutoe katika yale. Usije ukasema mimi nitakuwa najisifu. Sio watu wajisifu, unajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa yale. Kwa hivyo hao watu watatu wakajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mambo mazuri waliyofanya. Tutakuja kuyataja kwa kirefu, wakati umekwisha. Mmoja wao amali nzuri aliyoifanya birrul walidain, wa pili ni al-iffa, na watatu ni al-wafa. Haya mambo matatu makubwa ambayo kila mmoja akajitetea na kujikurubisha kwayo kwa haya mambo waliyofanya. Kwa hivyo mmoja akajikurubisha kwa birrul walidain. Wama adraka ma birru alwalidain. Birrul walidain, kuwafanyia wema wazee wako wawili. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Itakuja kwa kirefu. Kwa hivyo kutokana na birrul walidain yake akajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa pili akajikurubisha kwa al-iffa. Iffa ni kujichunga na kujihifadhi mwili wako na nafsi yako, an la taqa'a fil haram, usiingie katika haram. Ukahifadhi mwili wako na nafsi yako ukaihifadhi, usifanye mambo yale aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Surati al-Ma'arij na surat al-Mu'minun. Na watatu akajikurubisha kwa alwafa. Alwafa ni kuregesha wema au kulipa wema kwa wema, kukumbuka wema. Wafa, kukumbuka wema. Kuna watu ambao hawakumbuki wema, hawana fadhila. La, wala tansau alfadla bainakum. Muislamu katika mambo makubwa anatakiwa awe nayo, awe na mambo ya wafa. Mtu amekutendea wema, wallahi thumma wallah, hata baada ya miaka 20 ule wema uliofanyiwa usiosahau wala hauozi, haondoki ule wema kabisa, awe atakavyokuwa. Lakini amekufanyia wema, amekufanyia uzuri, na wewe lazima utafute njia uhifadhi ule uzuri ambao umefanyiwa. Na ndio maana huyu watatu, hili ndilo jambo ambalo amejikurubisha nalo. Wacha leo wanadamu wanaishi katika ulimwengu ambao ni ulimwengu wa kinyama na ulimwengu wa kibepari na ulimwengu wa kinguvu. Wale wasiokuwa Waislamu wanauita ulimwengu huu wa kileo, wanauita kwa matamshi ya Kiingereza, wanasema ulimwengu wa survival of the fittest. Survival of the fittest. Yule aliye na nguvu zaidi ndiye atakaishi. Wewe mnyonge huna haki wala huna pa kwenda. Huna pa kwenda. Aliye na nguvu anaendelea kupata na nguvu na nguvu, na yule aliye dhaifu na aliye mnyonge anazidi kudidimia katika unyonge wake na udhaifu wake na umaskini wake. La, Uislamu unakuja kutufundisha mambo mengine tofauti kabisa na mambo haya leo ambayo mwanadamu ameyabuni katika maisha yake. Tunaomba Subhanahu wa Ta'ala atuondolee mazito haya ambayo yanatukumba hapa kwetu na mazito yale ambayo Waislamu wenzetu yanawakumba katika sehemu mbalimbali kutokana na mikono ya maadui wa Kiislamu sehemu mbalimbali za ulimwengu huu. Allah Subhanahu wa Ta'ala awanusuru, Allah Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi, Allah Subhanahu wa Ta'ala awalinde na shari za watu wa batil na shari za watu walio na kaid na uadui juu ya Uislamu.